Tuko na Nancy Hebron ambaye ni dada yake na V-Money Vanessa Mdee kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kwenye serikali ya mchana. Sister, karibu sana.
Asante sana.
Here hoa. Au nimekuacha?
Aisoma niacha mbali.
Unajuaga ile ya urewedi basi.
Ndio ready. Basi naishia hapo.
Okay. Sawa, wapare wasiojua kipare.
Wapare jina.
Wapare jina au vipi eh? Bana sawa, Nancy Hebron, kwanza tuanzie hapa. Tuizungumzie kwanza familia ya Mdee.
Okay.
Kwenu mko wangapi?
Tuko wa tano.
Ukianza kuwaza hivi ina maana kwamba baba na wengine nje au?
Watano.
Mko watano ambao ni wa mama nyumbani.
Yes.
Alafu wengine wako wangapi? Bana sawa, so mko watano ambao wote ni wasichana wako ngapi na wavulana wawili.
Watatu, wavulana wawili.
Sounds so sweet. So kama ulikuwa hujui ilichukue hilo. Wa kwanza kwenu nani?
Kaka yetu Adam.
Anaitwa? Wa kwanza, nataka wa kwanza mpaka wa mwisho.
Gauri, and then Nancy, Vanessa, Marian.
Marian ambaye ni Mimi Maza, alafu yeye ndo funga buku.
Yes. Yeye ndo funga buku.
Safi sana. Speaking of Nancy Hebron, tuanzie hapa kwenye Nancy ni nani? Kwa Mtanzania ambaye anakusikiliza time kama hii hapa kupitia Radio 5.
Okay, Nancy ni msanii chipukizi wa Injili.
Okay.
Yeah, nilianza 2017 mwezi wa 9 mpaka leo, Mungu ni mwema.
Sure. Leo Mungu ni mwema.
Yes.
Mpaka sasa hivi una track ngapi ambazo ziko released?
Officially released ninazo 8.
8. Na nimeziona YouTube nyingi kinoma noma.
Yes. Zote zipo YouTube.
Ziko YouTube, okay? Na last release ni Heri Heri.
Yes.
Okay, ambayo ndo kubwa zaidi labda pia ambayo imekuleta kwa ajili ya kupiga story kuhusiana na hiyo track.
Kabisa. Yes.
Kuna watu wanajiuliza, hata mimi pia najiuliza sana. Vanessa Mdee tayari ameshatangulia kwenye game au vipi eh? Na ametumia jina la Vanessa Mdee, lakini nyumbani kule Vude kwenu.
Yeah.
Alafu Mimi Mars akaja kuingia kwenye mziki, lakini akajitumia Mimi Mars. Nilitegemea angetumia Mariana Mdee.
Mdee.
Wewe umekuja Nancy Hebron. Yani hakuna, yani niseme hamna mfanano kwenye majina kabisa.
Kabisa.
Kwa nini labda kwa upande wako
Kwa upande wangu nilitaka nijitambulishe kama Nancy Hebron ili nisitumie platform ya Mdee kupata wepesi. Nilitaka watu wanijue kwa kile ambacho nakileta.
haukutaka kutembelea mgongo wa dada kabisa?
Hapana.
Kwa nini labda
Basi tu.
hauoni kwamba labda ingekuwahisha zaidi kufikisha ile message yako sasa?
Ndo sitaki kuwahi. Nataka niende vile vile Mungu alivyopanga.
Okay.
Unajua, na Biblia inasema ukimtegemea mwanadamu umelaaniwa. So sikutaka kumtegemea Vanessa Mdee kupelekwa, kufanikiwa.
Kupelekwa mbele zaidi.
Kufanikiwa.
Okay. Sawa, Mimi Mars naye ukimuuliza atakujibu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Inawezekana mmepanga kabisa kwamba ise wewe ukianza bana tumia jina hili, lakini hakikisha unakwepa hili swali kwa namna hii hapa. Kwa sababu Mimi Mars nilimuuliza naye akasema hivyo hivyo kwamba hakutaka kutumia mgongo wa Vanessa Mdee.
Hapana. Wa Vanessa Mdee, yeah.
Okay, speaking of record label ya kwake Vanessa Mdee, Mdee Music ambayo pia anamsimamia Mimi Mars.
Ndio.
The same pia nakusimamia na wewe
Hapana, mi sina label yoyote kwa sasa, niko independent.
kabisa.
Kabisa.
Nani ambaye anakusaidia kwenye kupush?
Kwenye push, mi mwenyewe na management team.
Vanessa hata kusaidia?
Ananisaidia of course kwenye kupost Instagram, Twitter hivyo, ananishauri, ananisaidia kwa kiasi kikubwa.
Lakini hakuna muda anasema like hii video hii nataka ufanye na fulani, so naweza kulipa hii kwa ajili ya hajawahi hata kukulipia video moja.
Hapana. No. Kusema ukweli, Taa ya Miguu, which is video ya kwanza, yeye alinisupport sana.
Yeah. Taa ya miguu ye.
Yeah.
Okay, yeye ndo ambaye alifanya kila kitu.
Yeah. Alisema nataka kubarikiwa, naomba nifanye hivi.
Kwa hiyo akija inabidi aje kwa namna hiyo.
Yes.
Nataka kubarikiwa, naomba kufanya.
Yeah, ningependa kubarikiwa, naomba nikusaidie kwa eneo fulani. Yeah.
Basi, lakini sio kwamba wewe nataka hakikisha kwamba video fulani ufanye.
Nataka lafanya kwa kulazimisha, no, no.
Haiwezekani.
Bado ni mdogo wangu, usisahau.
Yeah, sure.
Kwa hivyo lazima aje kwa heshima, kwa adabu.
Bado ni mdogo wako. So kwenye upande wa gospel sasa, Vanessa Mdee pale ambapo anakupa ushauri, sijui ni ushauri gani ambao anakupa kwa sababu yeye yuko secular alafu na uko kwenye upande huu.
Sana sana quality ya videos, quality ya nyimbo, akisikiliza atakwambia hapana, hebu hapa rekebisheni hapa, hebu fanyeni hivi, badilisha kidogo hivyo.
Na unamsikiliza.
Yeah. Yeah, lazima usikilize. Hata mtu mwingine yoyote akija, lazima mtu akikushauri utafakari kidogo, ni kwa nini kakwambia ufanye hiki, ubadilishe hapa, ili kiwe kitu bora.
Umefanya naye Beautiful Jesus na ukawa ni wimbo mkubwa pia katika zile ngoma kubwa za gospel.
Yes.
Nimeangalia hata video yake ilienda sana. Vanessa, unahisi alikuwa na nguvu gani kubwa sana kwenye huu wimbo?
Kwanza kabisa nafikiri swala la wao kukubali kuimba nyimbo ya Injili wakati wao bado wako kwenye Bongo Flava ndio kimefanya watu wame respond kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanataka kujua ni kitu gani wanaweza, I mean, tofauti ya Vanessa kwenye Bongo Flava na Vanessa kwenye nyimbo za Injili, au Mimi Mars kwenye nyimbo za Injili na nyimbo za Bongo Flava.
Yeah. Lakini ulitumia nguvu kubwa sana kumswitch.
Hata kidogo
Ana feelings kabisa za yeye.
kabisa. Yani unajua Vanessa ukimwambia imba taarabu anaweza. Yani ana kitu fulani kwamba anaweza kuswitch kwa dakika.
Kwa dakika, yeah.
Yani mwambie imba sijui kitu gani anaweza. So umeona hata juzi ameimba nyimbo ya Kihindi.
Ya Kihindi, yeah, na ilikushtua.
Mimi mwenyewe ilinishtua kwa sababu jamani hajawahi kuongea Kihindi, hatujawahi kuishi kwenye mazingira ambapo unaweza kusema kwamba angejifunza.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ni kuamua tu.
Okay.
Yeah.
Kwenye hatua za Vanessa Mdee, sawa ni mdogo wako, lakini mdogo ni dada pia.
Yes.
Vanessa ni mtu ambaye ki game kama tulivyosema ameshatangulia au vipi eh?
Kabisa.
Nini ambacho unajifunza sana kwake?
Sijui ni kutokukata tamaa.
Yeah.
Sana sana kwenye industry ya muziki tunaona wanawake wanatakiwa wapambane zaidi, iwe ni gospel, iwe ni bongo flavor, whatever it is.
Yeah.
Kwa hivyo nimemstudy, nimemfuatilia toka alivyoanza, anapambana kwa kweli. Kwa hivyo hicho ni kitu kimoja ambacho amenifunza.
Nice. Kitu poa sana.
Yeah.
Nini ambacho hutaki kumwiga Vanessa?
I say, unanitega sio?
Lazima kuna kitu ambacho inawezekana labda yeye anakifanya alafu wewe huwezi ukafanya.
Unanitega hapo. Anakuwa open sana kwenye mambo ya social media kuhusu maisha yake.
Okay.
Yes.
Like mambo ya mahusiano, sijui nini.
Unanitega. Usema, wewe wasema.
You rappers get ignored, me, I'm who they checking for.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.